Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa simulizi zetu, na leo tumekuletea simulizi mpya kabisa, na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yako pendwa kabisa ambayo ukisikiliza utajifunza, utafurahi, lakini pia itakuburudisha zaidi. Nilisimama juu ya mlima mkubwa, mawingu yalikuwa yametanda angani, huku radi zikianza kupiga mfululizo. Hali ilionyesha kwamba muda wowote ule mvua kubwa ingenyesha. Nilikuwa nikiogopa sana. Pembeni ya mlima ule mkubwa ambao sikujua nilifikaje, kulikuwa na miti mingi iliyosababisha giza kuwa kubwa, kitu kilichonitengenezea hofu kubwa sana moyoni. Sikuwa na msaada wowote mahali hapo. Nilijaribu kuangalia huku na kule nikiamini kwamba ningeweza kupata msaada, lakini hakukuwa na mtu yeyote yule. Wakati nikijiuliza nilifikaje mahali pale, ghafla nikaanza kusikia vishindo vikubwa vikija kule nilipokuwa. Sikuwa najua vilikuwa ni vishindo vya nani, nikabaki nikitetemeka, kwani nilijua kwamba huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha yangu. Mwili wangu wote ulitetemeka sana. Nilitamani kukimbia kutoka mlimani hapo. Kitu cha ajabu, sikuweza kukimbia. Miguu ilikuwa ni mizito sana kuinuka. Hivyo nikawa nimebaki tu nimesimama hapo. Ghafla nikaona watu zaidi ya 20 wakija mbele yangu. Walikuwa ni binadamu wa kawaida tu, ila walikuwa na muonekano wenye kutisha sana. Walikuwa watupu na viunoni walikuwa wamevalia vitu kama ukili hivi. Nyuso zao zilikuwa zinaonekana vizuri tu. Walikuwa wakinisogelea huku wakicheza wimbo ambao sikujua ulikuwa umetoka wapi. Walikuwa wakiniangalia huku wakichekacheka kama watu wasiokuwa na akili fulani hivi. Walitisha. Nilitamani kuyafumba macho ili nisiweze kuwatazama, lakini nilitaka kufanya hivyo, nilishindwa pia. Nikabaki nikiwa nimesimama na dakika ziliendelea kwenda mbele. Cha ajabu, idadi hiyo ya watu haikuishia 20 tu, bali iliendelea kuongezeka mpaka wakafika watu takriban 60. Baada ya dakika kama 30 hivi, nikaona watu kadhaa wakija pale nilipokuwa nimesimama, huku wakiwa wameshika beseni kubwa. Nilipochungulia ndani, niliona damu nzito za watu. Zilikuwa ni mbichi kabisa, na kila aliyekuwa akiziangalia alionekana kuzitamani. "Umeshawahi kunywa damu wewe?" aliniuliza mwanamke mmoja aliyekuwa na umri usiopungua miaka 70 hivi. Alikuwa hajiwezi, lakini ndiye alionekana kucheza kwa nguvu mahali hapo. "Sijawahi kunywa na siwezi kunywa," nilisema tena kwa sauti ya kujiamini sana. Niliwasikia watu wale wakicheka kwa nguvu kiasi kwamba nikahisi kwamba ngoma ya masikio yangu ilitaka kupasuka. "Utakunywa tu, tena hadi nyama utakula," alisema mwanamke yule, na hapo hapo akaanza kuwaita watu wengine ambao walikuwa na sinia kubwa lililokuwa limejaa nyama za watu, na pia walikuwa na jagi kubwa lililokuwa na damu nyingi. "Mlisheni ashibe, anaonekana ana njaa kali," alisema mwanamke yule, na hapo hapo watu wakanishika na kuanza kunilisha nyama zile za watu pamoja na damu ile kwa nguvu. Nilishtuka kutoka usingizini, jasho lilinitiririka mno. Mapigo ya moyo yalikuwa yakidunda kupita kawaida, huku mwili wangu ukisisimka sana. Niliangalia saa yangu ya ukutani ilinionyesha tayari ilikuwa ni saa 9 usiku. Nilipochungulia nje, kiza kilikuwa ni totoro. Nikakaa kitandani na picha kamili ya ndoto ile ikaanza kunijia kichwani mwangu, nikikumbuka kila kitu kilichokuwa kikiendelea kutokea, kuanzia wale watu walionifuata na kuanza kunilisha zile nyama. Huku nikiwa sifahamu kilichokuwa kimetokea, mara macho yangu yakaanza kuwa mazito. Sikufahamu tena nini kilitokea, lakini ghafla nikajikuta nikiwa pembeni ya bahari moja kubwa. Sijui kama ilikuwa ni Hindi ama Pacific au bahari gani. Huku nikiwa najiuliza maswali haya yote, kwa mbele nikamwona mwanamke mmoja aliyesimama juu ya maji. Alivalia gauni kubwa jeupe, alikuwa na nywele ndefu mpaka mgongoni. Miguu yake ilikuwa kama yetu, ilikuwa ni kwato, haikuwa kama yetu, ilikuwa ni kwato za ng'ombe. Lakini mwanamke yule mwili wake ulikuwa wa kawaida. Alininyoshea kidole na kuanza kuniita. Kiukweli niliogopa sana, sikutaka hata kumfuata. Lakini ghafla nilijikuta nikianza kupiga hatua kumfuata, huku nikiwa na hofu kubwa moyoni. Sikuzama kwenye maji, na mimi nilikuwa natembea juu juu tu mpaka nilipomfikia. Alikuwa ni msichana mrembo mno. Kwa kumwangalia haraka haraka, ungeweza kusema kwamba alistahili kuwa mrembo wa dunia.
Alikuwa akitabasamu tu. Hujambo Michael? Alinisalimia na mimi nikamjibu sijambo, kisha kumrudishia swali kwamba yeye ni nani. Huku nikitetemeka, sikutaka hata niguse. Naitwa Yusnat. Yusnat ndiye nani? Mimi ni msichana mrembo kuliko wote duniani na kuzimu. Nimekuleta kwa ajili ya kukuonesha mambo fulani hivi. Aliniambia huku tukiwa tumesimama juu ya bahari. Nikamuuliza ni mambo gani hayo? Akaniambia kwamba ni mambo yanayofanywa na watu kisiri. Upo tayari tuondoke? Nikamwambia hapana. Unataka tuende wapi? Akaniambia kuzimu. Nikamjibu kunani? Akaniambia kuna siri kubwa sana zimejificha na nataka kukuonesha watu wanayofanya mabaya huku nyie mkiwaamini. Upo tayari? Aliniuliza. Sikuwa tayari, lakini kilichonishangaza eti nilikubaliana naye bila tatizo lolote. Na ghafla kwa mbali zikaanza kuja wimbi moja kubwa likija likawa linakuja kule tulipokuwa. Naweza kusema kwamba ukubwa wake ulikuwa ni sawa na jengo lililokuwa na ghorofa 6. Niliogopa sana, nikataka kukimbia kuelekea ufukweni. Mwanamke yule alinidaka mkono akaning'ang'ania nisikimbie. Nikaanza kupiga kelele huku wimbi lile likiendelea kutufuata pale tulipokuwa. Wala hazikuchukua dakika nyingi, wimbi lile likatutupa, likatupiga na tukaanza kuzama. Nikaanza kupiga kelele za kuomba msaada mahali pale, na ghafla nikajikuta nimetokea sehemu nyingine kabisa. Ulikuwa ni mji ambao ukiuangalia kwa haraka haraka ulikuwa na majengo mengi yaliyonifanya kujiuliza ulikuwaje kuhusu ile bahari. Mbona hatukuwa baharini tena? Karibu kuzimu, tuanze kazi, aliniambia yule mwanamke. Nikapigwa na butwaa baada ya kusikia kwamba pale nilipokuwa kumbe palikuwa ni kuzimu. Nilipigwa na mshangao mkubwa na sikuamini kama pale nilipokuwa kulikuwa ni kuzimu na hakukuwa na watu eneo zima lile, na kulikuwa na ukimya kabisa, hali iliyonifanya kuogopa sana. Mwanamke yule Yusnat akaniambia nimfuate. Nikamfuata hivyo hivyo. Ardhi yao haikuwa kama hii yetu, kwamba kuna mchanga, michanga yao ilikuwa ni kama changarawe, kwamba kama ukitembea pekupeku ni lazima uumie nyayo zako. Tulitembea huku nikiangalia huku na kule kana kwamba nilikuwa namtafuta mtu fulani. Hakukuwa na mazingira mazuri hata kidogo, na kila hatua niliyokuwa nikiipiga nilitamani kurudi duniani. Yaani kwa wasiwasi mazingira ya kule yalivyokuwa, sikuwa hata na hamu ya kuendelea kukaa. Tulitembea kwa mwendo wa taratibu na kuingia sehemu moja hivi. Ilikuwa ni sehemu yenye viumbe vingi mno. Kwa mbali vilionekana kuwa kama binadamu, lakini ukweli ni kwamba hawakuwa binadamu. Maumbile yao yalitisha mno. Hawakuwa na vichwa kama hivi vyetu. Vyao vilikuwa ni vya wanyama. Kuna wengine walikuwa na vichwa vya paka, macho makubwa mithili ya machungwa, vichwani walikuwa na mapembe, lakini cha kushangaza miguu yao ilikuwa ni kwato za ng'ombe. Ukiachana na hao, kulikuwa na viumbe wengine walikuwa na vichwa vya ng'ombe, walitembea huku miguu yao ikiwa ni mikubwa mno, na mgongoni walikuwa na mabawa yalionekana kuchoka. Kila nilipokuwa nikiwaangalia waliniogopesha mpaka kipindi kingine kuyapeleka macho yangu pembeni kabisa. Kila tulipokuwa tunapita kulikuwa na majagi makubwa yaliyokuwa na damu ndani yake. Duniani watu waliendelea kufa kwa ajali na kule kuzimu damu ziliendelea kukusanywa kama kawaida. Tulitembea mpaka kwenye jumba moja kubwa lilionekana kuwa ni jumba zuri kwa nje. Kulisimikwa mafuvu ya watu na sehemu nyingine kuwa na miguu ya binadamu. Unaiona hii? Aliniuliza huku akiangalia ile miguu ya watu. Nikamjibu naiona. Akaniambia hii ilikuwa ni miguu ya maiti. Ngoja nikuonyeshe kitu. Aliniambia hivyo na ghafla kukatokea kitu kama television na kuanza kutazama kile alichotaka nikitazame. Niliona kundi kubwa la watu ilikuwa ni usiku sana. Walisimama sehemu moja ambayo kwa haraka niligundua kwamba ni makaburini. Kulikuwa na makaburi kila aina pale, na sehemu nyingine majeneza yalikuwa nje huku sanda zikitundikwa juu ya makaburi. Tena sanda zingine zilikuwa na damu mbichi kabisa. Niligundua kwamba kulikuwa na maiti ambazo zilichukuliwa pindi tu zilipozikwa, na ndio maana damu zile mbichi ziliendelea kuwepo hapo. Katikati ya watu kulikuwa na mtoto mmoja. Alionekana kuwa na sura ya kipole, lakini Yusnat akaniambia kwamba huyo ndiye alikuwa malikia huko duniani. Yaani wachawi wote wa hapa nchini kwetu walikuwa wakimwabudu yeye. Kazi kubwa ilikuwa ikifanyika mahali hapo Ni kufukua makaburi tu. Maiti zilikuwa zikihitajika kwa nguvu zote kwa ajili ya nyama ambayo huliwa kila ilipofika siku ya Alhamis, ambayo kwao kule kuzimu huwa ni siku ya sherehe. Ufukuaji wa makaburi yale haukuwa wa kawaida. Yaani kulikuwa na mwanamke anasimama juu ya kaburi huku akiwa mtupu, anacheza kwa kukatika viuno, huku wakati mwingine akikaa juu ya kaburi na kuanza kuyasugua makalio yake hapo kaburini, na ghafla kaburi linaanza kujifunua lenyewe. Kuna maiti nyingine zilikuwa zikija juu huku zikiwa na sanda tu na nyingine zikiwa na suti. Zilikuwa ni maiti hizi hizi ambazo zilikuwa zikizikwa hivi karibuni, au kama hakukuwa na maiti mbichi, zoezi la kwenda mochari huanza mara moja. Zile maiti zinapotolewa na kuonekana zimeanza kukauka, zoezi la kwenda mochari huanza mara moja, na siku hiyo hakukuwa na maiti iliyokauka. Nyingi zilionekana mbichi na hivyo kuzichukua na kuziweka juu ya kaburi. Mambo yote yalikuwa yakitokea nilikuwa nayaangalia kwa macho yangu. Nilikuwa nikiogopa mno na kusisimka mwili, lakini sikuwa na jinsi kwa wakati huo. Nilikuwa natakiwa kuangalia kila kitu kilichokuwa kikitokea usiku huo. Akaniambia, unamuona huyu mtoto? Nikamjibu ndio. Amefanya nini? Akaniambia, yule ndio kiongozi wenu duniani. Yeye ndiye anayepanga ratiba ya kushughulikia makanisa na misikiti. Yeye ndiye mpangaji wa kila kitu. Aliniambia maneno hayo Yusnat, ikabidi nimuulize, kwani huyu mtoto anaishi wapi? Naye akanijibu, anaishi duniani. Lakini mpaka hapo nikawa sijamuelewa na kuongeza swali, anaishi duniani sehemu gani? Yusnat badala ya kunijibu alianza kucheka sana. Alicheka sana na ghafla na mimi nikajikuta nikiwa nimesimama katikati ya makaburi, nikiwa nimezungukwa na watu wengi waliokuwa watupu kabisa. Sijui kama waliniona ama la, lakini niliwasikia wakianza kucheka kwa pamoja. Nilipogeuka kuangalia pembeni yangu kulikuwa na maiti moja ya mwanamke mjamzito. Ghafla ikafumbua macho na kuanza kuniangalia. Nisaidie, nisaidie, ilisema maiti ya mwanamke yule, na nilitamani kuzimia. Nilibaki nikitetemeka tu. Sikuamini kile nilichokuwa nikikiona. Maiti kuongea, tena ikiniomba msaada makaburini. Hakika niliogopa mno. Maiti ile haikunyamaza, bado iliendelea kuniomba msaada mahali pale, huku wachawi wengine wakibaki kucheka tu. Sikujua ni msaada wa aina gani aliokuwa akiuomba, kwani mimi nilikuwa ni mgeni mahali pale. Hivyo sikujua ni kwa namna gani ningeweza kumsaidia. Wala hazikupita sekunde nyingi, nikaanza kujisikia kuwa kwenye hali ya utofauti kabisa. Baridi kali ikaanza kunipiga makaburini pale, na sikuelewa ni kitu gani kilikuwa kikiendelea, kwani hakukuwa na siku ambayo nilihisi baridi kali kama siku hiyo. Nilikwishawahi kukaa Mbeya, Iringa na hata Arusha, lakini sikuwahi kusikia baridi kali kama ilivyokuwa siku hiyo. Makaburini hapo kulijaa mauzauza mengi kweli kweli, yalionifanya niogope mno na kujiona kama nilikuwa sehemu moja hivi iliyonifanya nihisi kwamba muda wowote ule kuanzia hapo ningekufa. Nini kilitokea baada ya hapo? Basi usiache kuendelea kufuatana na sisi katika sehemu ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea mpaka mwisho wa kisa hiki hapa, na usiache kusubscribe, mwalike na mwenzio. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.